Ndugu zangu, kwenye serious issues, kila mmoja naomba uwe rohoni.
Brethren, in serious issues, each one should be in the spirit.
Narudia tena kwa Wakenya.
I repeat, to Kenyans, Flag of Kenya.
Nimeinua bendera ya Kenya. Naogopa kufanya kitu chochote kwenye hii bendera.
I fear to do anything in this flag. Flag that we pray for Kenya.
Kenya is our brothers and sisters.
Kenya ni ndugu yetu.
Yes. Kenya is our good neighbor.
Kenya ni jirani yetu mzuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunashirikiana kwenye mengi. Amenitendea rehema yako na upendo wako. Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Let your mercy speak.
Acha rehema zako ziongee.
Let your mercy speak.
Acha rehema zako ziongee.
Let your mercy speak.
Acha rehema zako ziongee.
Let your mercy speak for Kenya.
Acha rehema zako ziongee kwa ajili ya Kenya.
Let your mercy speak for Kenya.
Acha rehema zako ziongee kwa ajili ya Kenya.
Inua kabisa mikono yako kila mmoja.
Everyone lift up your hands.
Kenya wamekuwa ndugu wazuri.
Kenya have been good relatives.
Kenya wamekuwa marafiki wa karibu.
Kenya have been close friends.
Kenya wamekuwa wakilia tunapolia.
Kenya have been crying when we cry.
Tukilia Kenya wanalia na sisi.
When we cry, Kenya cries with us.
Tukifurahi Kenya inafurahi na sisi.
When we are joyful, Kenya is joyful with us.
Tukihuzunika Kenya inahuzunika na sisi.
When we are sorrowful, Kenya is sorrowful with us.
Tumeona namna ambapo Kenya imepambana na magumu tuliyoyapitia mwaka jana 2025.
We have seen how Kenya, it has battled with the hardship we went through last year, 2025.
Sasa ni wakati wetu kama Watanzania na hasa waamini wa Yesu Kristo
Now, it's our time as Tanzanians and believers of Jesus Christ for us to carry Kenya in this season until they finish it next year.
na sisi kuibeba Kenya kipindi hiki mpaka watakapomaliza mwakani. Kenya kuna mpasuko mkubwa sana
In Kenya, there is great disruption politically within their government.
wa kisiasa katika serikali yao. Rais aliyopo ana vita kubwa kuliko vita aliyokuwa nayo Magufuli
The president that is there, he has a great battle than the battle of Magufuli upon economy and upon what he believes.
juu ya uchumi na juu ya kila anachokiamini. Lakini niseme tu wazi,
Let me say it clearly.
Mungu amemwamini sana
God has trusted him so much, and he has placed him there at the time, but
na akamweka hapo kwa wakati, lakini watu hawajamuombea.
people haven't prayed for him.
Kwa kuna mlango uliofunguka
So there is a door that is open, and they lost his direction.
wakampoteza direction. Nitarudia.
And I'll repeat.
Kuna njia
There is a way
aliyoambiwa na Bwana kupasa kuiendea
that he was told by the Lord to move in it.
na alienda nayo vyema.
And he went with it well.
Amepigana vita, lakini vita yake imekuwa kubwa kuliko uwezo wa nguvu iliyokuwa ndani yake.
And he fought the battle. But his battle is great than the ability of power within him.
Hivyo
Therefore,
nguvu ikanyonywa, adui akapata upenyo
and the power was sapped, the enemy got penetration to bring in
wa kuingiza vitu visivyo sahihi na watu wasio sahihi katika ufalme wake,
the things that are not right and the people that are not right in his kingdom.
na ndo wametikisa
And they have shaken
mpaka Kenya imefika hapa inataka kwenda.
until where Kenya is.
Lakini pakiwepo rehema na damu inenayo mema, Bwana ugeuza mioyo ya ufalme umuelekea yeye, na ugeuza kila pigo la mabaya kuwa kicheko cha shangwe.
But if there is mercy and the blood that speaks good, the Lord turns the hearts of the kings to turn to him. And he turns every attack of evil to be laughter of joy.
Kwa hiyo ndugu zangu wa Kenya,
So, beloved ones of Kenya,
ni wakati wa kuibeba Kenya.
it's the time to carry Kenya.
Sijasema ni wakati wa kubeba wanasiasa.
I've not said it's the time to carry politicians, no.
Ni wakati wa kuibeba Kenya kimaombi,
It's the time to carry Kenya in prayers, by fasting, by praising, and by worshiping.
kwa kufunga, kwa kusifu na kwa kuabudu. Mwaka 2021 wakati tumepata pigo la rais wa awamu ya tano,
In the year 2021, while we got the attack of the fifth president,
Daktari John Pombe Magufuli mwezi wa 3 tarehe 17, Kenya ilikuwa kwenye lockdown.
Dr. John Pombe Magufuli, in March on the 17th, Kenya was in lockdown, and it was a strict lockdown for a long time.
Tena lockdown mbaya ya muda mrefu. Watu hawakuweza kufanya kazi wala kusafiri, hata usafiri wa ndani.
People could not work, and they could not travel, even inside the nation.
Bwana alitia neno kinywani mwangu,
And the Lord placed the word in his lips.
Kenya watatoka nje wananchi wake na watarudi kwenye shughuli zao za kila siku,
Kenya, they will come out, and the citizens, and they'll go back to their daily duties.
na watalukaluka nje kama ndama zizini
And they will jump out as a calf in the manger when it is the 1st of May.
ifikapo tarehe 1 mwezi wa 5. Na ilipofika tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huo, lockdown ziliondolewa, curfew ziliondolewa, na watu wakatoka nje wakaendelea na shughuli zao.
When it was the 1st of May, that year, the lockdown was removed, and the curfew was removed, and the people came out and went on their duties.
Mpaka leo Kenya haijawahi kurudi kwenye lockdown.
Till today, Kenya has never gone back to lockdown.
Kwa nini? Kwa sababu neno la mtumishi wa Mungu anayetembea katika njia zake ni kweli na amina.
Because the word of the servant of God that moves in his ways, it is true and amen.
Na sasa Kenya haitaingia kwenye vurugu.
And now, Kenya won't get into disaster.
Kenya haitaingia kwenye maandamano.
Kenya won't get into riots.
Kenya haitaingia kwenye kumwaga damu.
Kenya won't get into shed blood.
Kenya itasimama katika haki na sheria impendezayo Bwana.
Kenya will stand in the righteousness and the law that pleases the Lord.
Vijana wa Kenya hawatafanyika kafara za damu.
The youth in Kenya, they won't be made of blood sacrifice.
Mabinti wa Kenya hawatafanyika kuwa kafara za damu.
The ladies in Kenya, they won't be blood sacrifice.
Wanawake na wanaume wa Kenya hawataanguka katika machozi ya kupotelewa na vijana wao wa Gen Z.
The women and men in Kenya, they won't fall in tears of losing their youth of Gen Z.
Natamka Kenya itulie kimya na iwe shwari kuu.
I declare Kenya should be calm and there should be great calmness.
Na sasa
And now,
Mungu amenituma tena Kenya
God has sent me again to Kenya on the 1st of May, the same season that God spoke that people should come out of lockdown.
tarehe 1 mwezi wa 5, majira yale yale ambayo Mungu alisema watu watoke lockdown, na majira yale yale Mungu amenipa tena ufunguo wa kuifungua Kenya itoke kwenye kifungo au kwenye vifungo vya mafarakano
At the same season, God has given me a key to unlock Kenya, to come out of bondage or bondages of conflicts
kati ya rais na makamo aliyepita au na serikali.
between the president, the vice and the one that is past, and the government.
Itoke kwenye mafarakano ya changamoto ya mgawanyo
It should come out of conflicts, of the challenges of separation, of authority.
wa kimamlaka. Na kuanzia mwaka huu na uchaguzi wa mwakani, yeyote rais atakayeingia na makamo wake hawatafarakana kabla ya muda wao kuisha.
And from this year and the elections next year, any president that will take over and their vice, they won't get into conflicts before their time ends.
Narudia tena.
I repeat, kama unaisikia sauti ya Mungu
If you hear the voice of God and you believe about the word of God and his servant, you will pray with me.
na unaamini neno la Mungu na mtumishi wake, utaomba pamoja nami.
Naomba tuiombee Kenya.
I plead that we pray for Kenya.
Tumuombee rais aliyopo amalize muda wake katika amani, afya na utulivu wa akili, ili afanye maamuzi sahihi.
Let us pray for the president that is there to finish his time in peace, health, and calmness in the mind, that he makes the right decisions.
Tuombee taifa la Kenya lisiingie kwenye mavurugu,
Let us pray for the nation of Kenya not to enter into disaster.
lisiingie kwenye vurugu.
Not to enter into disaster.
Narudia tena, lisiingie kwenye vurugu.
It should not enter into disaster.
Narudia tena, lisiingie kwenye vurugu.
I repeat, it should not enter into disaster.
Narudia tena, lisiingie kwenye vurugu.
I repeat, it should not enter into disaster.
Narudia tena, lisiingie kwenye vurugu.
I repeat, it should not enter into disaster.
Kwa sababu watakaoumia ni vijana wetu, wala sio watoto wao na wala sio wao.
Because the ones that will be hurt, it's our youth, and not the children, not them.
Vijana wetu ndio watapoteza maisha.
Our youth will lose their lives.
Kama ni mzalendo wa taifa la Kenya, kuanzia wewe rais, makamu wa rais, na wewe ambaye ulikuwa makamu wa rais, na kiongozi yeyote katika mamlaka yoyote, kama we ni mzalendo, hautakubali Kenya kwa namna yoyote iingie kwenye machafuko.
If you're a patriot of the nation of Kenya, from you as the president, the vice president, and you that was the vice president, and any leader within any authority, if you're a patriot, you won't accept Kenya in any means to enter into disaster.
Utakuwa tayari kufanya maamuzi hata magumu ya kuacha hata nafasi yako, lakini Kenya isiingie kwenye machafuko.
You will be ready to make hard decisions, to leave your position, but Kenya not to get into disaster.
Tutakuita mzalendo wa kesho, na imani yetu itakuwa kubwa kwako.
We'll call you a patriot in the future, and our faith will be great upon you.
Tarehe 1,
On the 1st,
Labor Day.
Labor Day,
Labor Day.
siku ya wafanyakazi,
Tarehe 1 katika sikukuu ya wafanyakazi
On the first of the Labor Day, it will be on Friday and Saturday.
itakuwa Ijumaa na Jumamosi. Ninaomba Wakenya wote katika sikukuu ya wafanyakazi kwenye hii holiday, ninaomba tuitumie kufanya kazi ya kuomba.
I plead all Kenyans in the Labor Day, in that holiday, I plead that we use it to have the work of prayer.
Ndugu zangu, kwenye serious issues kila mmoja naomba uwe rohoni.
Brethren, in serious issues, each one should be in the spirit.
Narudia tena kwa Wakenya.
I repeat, to Kenyans, flag of Kenya.
Nimeinua bendera ya Kenya. Naogopa kufanya kitu chochote kwenye hii bendera.
I fear to do anything in this flag, but
Lakini naomba siku ya tarehe 1 mwezi wa 5 watumishi wote wa Mungu,
I plead on the 1st of May, all ministers of God, bishops, the archbishops, the apostles, prophets, evangelists, pastors,
mabishop, archbishop, apostles, prophets, evangelists, pastors, ministers of God, teachers, tuungane wote
ministers of God, walimu. We should all connect together in Nairobi Cinema
pale Nairobi Cinema kuanzia majira ya saa 8 mchana
from 2 o'clock in the afternoon to 7 o'clock in the evening.
mpaka saa 1 jioni. Hiyo siku ya holiday tuombe, na wote tuje na bendera za Kenya, skafu za Kenya,
In that holiday, we should pray. And we should all come with flags of Kenya, the Kenyan scarves,
vitambaa vya Kenya, kanga za Kenya, mitandio ya Kenya.
the Kenyan cloth, Kenyan prints, and the Kenyan cloth.
Ukumbi wote tuupambe rangi za Kenya.
All the whole, it should be filled with the colors of Kenya.
Damu iliyoko kwenye bendera
The blood on the flag,
haitatapakaa tena kwenye bendera.
it won't spread again on the flag.
Na namwombea rais na makamo wake, masenators na wote wenye mamlaka na wote wanaotia nia na viongozi wote wa vyama vyote vya upinzani au vilivyoko madarakani.
I pray for the president and the vice, the senators, and all with authority, and all those who that in charge, and all the leaders of political parties, the opposing ones, or the ones in authority.
Mungu awape utulivu, hekima, afya na uchaji wa kumjua Mungu katika jina la Yesu Kristo.
God give you calmness, wisdom, health, and God-fearing. In the name of Jesus Christ, lift up your hands.
Inua mikono yako. Baba, naileta Kenya kwa jina la Yesu.
Father, I bring Kenya in the name of Jesus.
Ijalie neema, ijalie kibali.
Give it grace. Give it favor.
Baba, nainua Kenya.
Father, I lift up Kenya.
Namwombea Rais Daktari William Samoei Ruto, mke wake Rachel.
I pray for the president, the doctor, William Samoei Ruto, his wife, Rachel.
Namwombea makamo Kindiki.
I pray for the vice, Kindiki.
Naombea wote mawaziri, masenators.
I pray for all the ministers, the senators.
Naombea wote viongozi wa kisiasa, vyama mbalimbali, Ikulu, bunge, kila mwenye mamlaka wa Tanzania, tunakuja mbele zako na kanisa la Omega.
I pray for all political leaders, various parties, the White House, the parliament, everyone with authority, the Tanzanians, we come before you, the Church of Omega.
Tunaleta wananchi wa Kenya, vijana wa Kenya, wanawake kwa wanaume, watoto kwa wazee, ardhi ya Kenya, siasa ya Kenya, uchumi wa Kenya, maliasili ya Kenya, anga la Kenya.
We bring citizens of Kenya, the youth of Kenya, women and men, the children and old ones, the land of Kenya, politics of Kenya, economy of Kenya, the human resources of Kenya, the sky of Kenya.
Mungu, zuia machafuko.
Father, block all disasters and lift up your servant for the purpose of God.
Inua mtumishi wako kwa ajili ya kusudi la Mungu. Inua utulivu, amani, mshikamano na upendo.
Lift up calmness, peace, and cooperation and love.
Mungu umesema upendo uvumilia, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo haujivuni, upendo ukubali yote, uamini yote.
Lord, you said, love is patient. Love is not like this. Love does not boast. Love, it accepts all. It believes all.
Baba, achilia neema yako katika jina la Yesu.
Father, release your in the name of Jesus.
Baba, naachilia kibali Kenya awamu hii ya kipindi hiki cha tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 5.
Father, I release favor in Kenya this time of this season, of the first and the second of May.
Inua Wakenya wote kwa shauku kubwa ya maombi.
Lift up all Kenyans with great passion of prayers.
Inua Wakenya wote, wanawake kwa wanaume, watoto kwa wazee, vijana wa kike na wa kiume, wote waingizie roho ya uamsho wa maombi, watumishi wa Mungu na wote wenye mamlaka, wanasiasa, wafanyabiashara, wawekezaji, wanandoa.
Lift up all Kenyans, women and men, children to old ones, the youth, female and male. They should all get the spirit of waking up prayers, servants of God, and all with authority, politicians, businessmen, all investors, married couples.
Baba, inua waombaji juu ya Kenya katika jina la Yesu.
Father, lift up intercessors upon Kenya in the name of Jesus.
Naifunika Kenya, naiweka wakfu Kenya katika jina la Yesu Kristo.
I cover Kenya. I dedicate Kenya in the name of Jesus Christ.
Amen. Pigia Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok, To read.
Kusoma. Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
There are people so bright as first class in the class, but never.
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right people in the flesh are drawn by the right power.
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani.
There is